Fukara Mkiwa. Mtunzi na msimuliaji ni mimi Makombo ya Simba alias Mnyika. Unaweza kuwasiliana nami kwa simu nambari 0783286252 au kwa barua pepe nyikamakomboyasimba@gmail.com. Hali za maisha kwa baadhi ya watu ni historia za chimbuko lao. Usimcheke mtu anayepitia magumu, bali tafakari ni kwa namna gani utamkomboa. Fanya hivyo kwa kumtumainia Mungu Mwenyezi, ili siku ya mwisho ubarikiwe. Majaribu yupo pembezoni mwa mto, huku machozi ya kukata tamaa ya maisha yake yakimtiririka na kamasi za maumivu ya ugumu wa maisha yake zikimtoka. Anakumbuka msoto wa maisha yake, kuanzia kula yake, kulala kwake na afya yake. Kwa ujumla, anakumbuka changamoto zote za maisha alizopitia hadi kukata tamaa kabisa ya kuishi. Furaha yake ni kusikiliza sauti za ndege na kutazama juu mawinguni. Wakati mwingine hudondosha machozi ya simanzi akitazama kwa muda mrefu mawinguni. Majaribu ni mtoto mkiwa aliyetupwa na mama yake kwenye mfuko wa rambo baada ya kuzaliwa na kisha mama yake akatokomea kusikojulikana. Sababu inaelezwa ni kwamba mama yake alikimbiwa na mchumba wake, yaani baba yake Majaribu. Majaribu aliokotwa na babu kizee aliyekuwa akiishi vichakani na kisha kumlea hadi umauti ulipomfika. Katika makuzi yake, Majaribu alielezwa ukweli wote na marehemu babu yake kuhusu ukweli wote juu ya maisha yake. Kwa ujumla, maisha ya Majaribu yamekuwa kama nguo chakavu isiyositiri mwili wa masikini. Hana ndala wala hana mahala pa kuishi, kwani marehemu babu yake aliyemlea halikuwa hana makazi wala ndugu. Kwani hata mauti alipomfika marehemu babu yake alizikwa na Majaribu mwenyewe, huku akisindikizwa na ndege, wadudu, wanyama na mawingu. Jambo la kusikitisha ni kwamba watu wanamtazama na kumcheka Majaribu. Wengine wanathubutu kumuita chokoraa na kichaa. Machozi ya huzuni yanamtoka ili hali akiwa mpweke kwenye ulimwengu wa vichaka. Majaribu hana ndugu, jamaa wala marafiki zaidi ya ukaribu alionao kwa paka, ndege na mbwa anaokutana nao mara nyingi kwenye makazi yake. Kula yake matunda mwitu na makombo ya jalalani, huku mikono yake ikiwa mashavuni. Masikini Majaribu. Amewahi kuvamiwa na kupigwa wakimtuhumu ni mwizi kwa ajira yake ya kuokota makopo. Mbele yake anaona uamuzi ni mmoja tu, kujitoa uhai ili akapumzike kwa Mungu Mwenyezi. Siku moja alienda kwa tajiri mmoja aitwaye Chris kuomba kazi ili apewe chakula. Huwezi amini, kazi alinyimwa na kisha akafukuzwa na kutupiwa ukoko wa ugali kwenye mfuko wa rambo kama mbwa koko. Masikini Majaribu. Majaribu alilia sana, lakini alijifariji kwa kutazama juu mawinguni na kumshukuru Mungu Mwenyezi kwa masaibu yote ya dunia. Alikwenda kwenye makazi yake ya msituni kutambika ili kumkumbuka babu yake mlezi. Huenda mambo yake yangeenda sawa, lakini wapi, kila alipofanya tambiko hakuna kilichotokea kipya zaidi ya manyanyaso, masimango dhidi ya walimwengu.
Siku moja aligombana na mkushi, mpiga picha aliyejaribu kumpiga picha bila ridhaa yake ili akaziuze na kumtangaza vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mpiga picha akakimbia na kutokomea kusikojulikana. Kulala kwake ni mang'amng'amu. Mara nyingi anapata mateso kutoka kwa mbu, sauti za vitisho na ndoto za ajabu. Majaribu alikuwa na bahati mbaya. Zaidi yoyote hajawahi kupendwa na watu wengine zaidi ya babu yake mlezi. Kwa historia aliyopewa na marehemu babu yake, hata ndugu zake hawafahamiki. Amewahi kuumwa akiwa msituni peke yake. Tiba yake aliyoponea ni mizizi aliyowahi kuonyeshwa na marehemu babu yake. Maisha yake ni mguu nje mguu ndani. Majaribu hajui kusoma wala kuandika. Kuna wakati huwa anatazama picha za kwenye magazeti na vitabu, kisha ucheka mwenyewe kama kwamba kuna jambo amebaini na kulielewa. Leo hii Majaribu yupo kando kando ya mto. Anasikitika huku akikita miguu yake chini ya ardhi na akitupa mawe mtoni kwa hasira. Anajiuliza maswali mengi yanayokosa majibu na kumzidishia maumivu ya moyo wake. Sababu kuu, amekosa misaada ya kibinadamu, ya utu na wema. Siku zote yeye ni mpweke. Leo Majaribu ameshika kisu, anataka ajichome kwenye tumbo lake ili apumzike kwa tabu na mateso ya dunia. Hakuna hata mtu mmoja wa kumshauri fukara mkiwa. Ndege, wanyama na wadudu wanalia dhidi ya maamuzi yake, na mawingu yanalia sababu ya mtazamo wake. Kwa mara ya mwisho anaonekana akiwa peke yake kando kando ya mto. Anajisemea kwa sauti ya majonzi huku akiwa ameshika kisu. Ujio wangu hapa duniani huenda ulikuwa wa thamani, lakini umebatilishwa na wazazi wangu waliokosa utu na wema dhidi yangu. Naomba radhi kwa Mungu Mwenyezi kwa maamuzi ninayochukua dhidi ya pumzi yangu. Tazama, ghafla Majaribu amejichoma kisu tumboni, damu inatiririka kuelekea mtoni, huku yeye akitapatapa na kuangua kilio cha maumivu ya kifo chake. Ndege, wanyama, wadudu na mawingu wanamlilia rafiki yao kipenzi. Kwa mbali sana wakati huu naisikia sauti ya marehemu babu yake Majaliwa inasikitika. Pole sana mjukuu wangu. Karibu mjukuu wangu huku kwenye pumziko la nafsi. Japo maamuzi yako magumu, lakini hauna jinsi. Njoo, njoo, njoo Majaribu. Ghafla Majaribu anafumba macho na kukisogelea kifo chake, huku roho yake ikitoweka taratibu na kuacha mwili wa fukara mkiwa. Simulizi hii ya Fukara Mkiwa itaendelea. Kwa maoni na ushauri, wasiliana nasi kwa simu nambari 0783286252 au kwa barua pepe nyikamakomboyasimba@gmail.com.